Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillahi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, kwa hakika dhambi ya mwanzo ambayo aliyoasiwa Allah Subhanahu wa Ta'ala katika hii dunia ni dhambi ya kuhusudiana. Yani dhambi ya mtu kutamani neema ya mwenzake imuondokee. Kwa hakika maradhi ya hasadi ni maradhi yaliyokuwa sugu sana. Ni maradhi ambayo hueneza dhulma katika jamii na hueneza anania, yani mtu kujipendelea yeye mwenyewe na kutokuwapendelea wengine. Ni dhambi ambayo inapelekea hata katika janga la kuuana na katika maradhi ya kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ama kwa hakika hasadi ni maafa makubwa sana katika jamii. Angalia, wengi katika watu wenye hasadi ndio ambao wanakuwa ni sababu ya kuzorotesha uchumi na maendeleo katika jamii, ni sababu ya kuua vipaji katika jamii, ni sababu ya kuenea fitna na kuenea uadui katika jamii. Amesema mmoja katika watu wema, ma raaitu mithla alhasadi, sijaona kitu chenye kustajabisha mfano wa hasadi. Baada abi sahibihi faqatalahu, hasadi imemwanza yule mwenye nayo, yani yule mtu mwenye hasadi imemwanza yeye, faqatalahu, ikamuua. Waqala al-Asma'i, na mmoja katika watu wema anaitwa al-Asma'i, ambaye alikuwa ni katika watu wa lugha, watu wa adab, anasema kwamba sa'altu a'rabiyan, siku moja nilimuuliza bedui, ma atwala umraka, ni mrefu ulioje umri wako? Kwa nini wewe unaishi kwa raha? Kwa nini umeishi umri wote huu mrefu katika hali ya starehe, katika hali iliyokuwa nzuri? Faqala dhalika al-a'rabi, yule bedui akasema, taraktu al-hasada fabaqitu, niliacha maradhi au niliacha kuwa na tabia ya hasadi, ndio maana nikaishi katika hali nzuri kama hii. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tunatakiwa tujiepushe na maradhi haya ya hasadi na tujipambe na tabia ya kuwapendelea kheri wengine. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi anasema kwamba irdha bima qassama Allahu takun aghna an-nas, irdha bima qassama Allahu laka takun aghna an-nas, ridhika na kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala kakugaia ili upate kuwa aghna an-nas, uwe ni tajiri kuliko watu wote. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.